What is the craziest thing yenye dem ashakwambia?
Wow.
Nakupenduza.
Wow.
Naweza kupenduza msee.
Environment imeanza kuchange.
Kupenduza, si kupendusha, ndakupenduza.
Nikupenduza, I know.
Si
Tu hiyo kitu hiyo ina make sense. Ni kama sahi Amber Ray, bro. Naweza taka kuangalia Amber Ray ama Rapudo.
Rapudo. Nilikuwa nataka kufikiria hivyo sasa.
Yeah. Obviously utakuwa kuona Amber Ray, bro. Unafanya mimi juzi nimeona Amber Ray tu mzee anatupa tu ma thousands, ma thousands, ma thousands. I think our relationships should be out of our contents.
yeah, hiyo na iweke hiyo stamp, hiyo ni kweli.
What do you think about that? Yeah, because do you think as a content creator you have a private life?
Labda hadi unapiga bibi yako kila siku huko nje kwa internet unakaa tu happy happy couples nini, but you don't know what's really going on because huwezi jianika nje because wewe ni brand.
Yeah, happy marriage and all, yeah. Hi guys, welcome back to our YouTube channel. And it's your boy Museo in the house.
Konnichiwa. Hiyo ndo jina.
Yeah?
That's my name.
Wait.
Yeah?
Konnichiwa.
Konnichiwa.
Yeah.
Konnichiwa.
Okay.
So guys, hello. My name is Mario, aka Konnichiwa. Yeah. And welcome to
Podcast Thursday.
yeah.
If you're new here, please hit the subscribe.
Inakwanga wapi? Hapa ama ina
Nakwanga somewhere hapo.
Hi.
Tiding.
Ataiona.
Ni ya red tu.
Till inafanana hivi.
Inafanana na huyu jamaa hiyo
Reach road to 1 million subscribers.
Yep.
Shasema. Hujajiintroduce, by the way. We have new people.
Oh, Mexican dot Mzee Mkubwa on Instagram, Mzee Mkubwa on TikTok, Mzee Mkubwa on Twitter, X. Yeah.
AKA dress like Mexican.
AKA dress like me.
Kwani si wengine tunavangaje? Mimi navanga kikosti. Pia mimi nafaa kuwa Mexican kwa navanga kikosti.
Wewe unanipea hiyo vibe hii ni nini?
Unajua kikosti ki beach vibe.
Ah, me, I'm out.
Si, sema West Coast.
Naitwa Mzeu
Yeah, I'm outside.
Sema West Coast.
West Coast. Right.
Tusemange beach tukiwa.
Oh, mkiwa the other side of the world.
Mexico.
Now, why did you decided to just call yourself Mzee Mkubwa and stuff?
Mzee Mkubwa. Yeah, once you realize wewe ni kijana, kuna penye utajipata tu unafaa kugharamika responsibilities zikiingia hapo.
Responsibilities ni kama ile ngori tulikuwa nayo juzi. Is this to be a man?
Yeah.
Is this to be a man or not to be a man?
Is this to be a man or not to be a man?
Yo!
So hapo ndipo penye responsibility.
Wa?
Yeah. Kama nijiite mzee mkubwa. Mzee mkubwa lazima ukuwe na akili, unajua ni mbaya ni nzuri. Unajua watu wengine wana live kukutegemea.
Lakini yeah.
Yeah.
Okay. Lakini I think una overthink.
So I think mzee mkubwa, sinajieleza, mzee mkubwa responsibility.
Kwani ujue ni mzee mkubwa? Nikuulize, ujue ni mzee mkubwa lazima ujiite mzee mkubwa.
Yeah, I get it, yeah. For you to remind yourself in a daily basis.
Hiyo ndo lazima.
Ah, it's okay, that's you.
Huyu ni wewe.
And my guy Konnichiwa, that sounds a little bit outside.
Chinese.
Like something, it's something.
Konnichiwa, konnichiwa. Basically it's hello in Japanese.
Oh, it's Japanese.
Yeah, it's Japanese.
Konnichiwa.
It's Japanese.
Yeah.
Say hello. Konnichiwa.
Konnichiwa. Yeah.
And how do you have to respond?
Yeah.
I'm gonna respond for the next episode.
Acha
Next episode, you are going to go deeper.
yeah.
Makosa imefanyika.
Makosa imefanyika. Ufai
It's okay, it's okay, it's okay.
You know, you guys,
So there was this one situation yenye ndio tupate hii slogan ya "Is this to be a man or not to be a man?"
or not to be a man.
Do you think it applies? Ama that phrase makes sense on your own perspective?
pardon the phrase.
Is this to be a man or not to be a man?
Yeah. Kama ukiwa sober, hiyo kitu ukisikia tu vizuri ukiwa sober, utasema utajaza tu kuna responsibility hapo ndani. Sio unanipata.
For me, I feel like The phrase "is this to be a man or not to be a man?" Huwa ina happen okay, for me ni kama ni maswali unajiuliza.
Yeah.
Unaona, after umeingia kwa ngori, uko like, shit, is this to be a man
In a situation.
You after umerealize no one is coming to save you.
or yes, makosa imefanyika.
Makosa imefanyika.
Basically, hivyo ndio iko, unaona.
Yeah, because I think sisi kama men, let's call ourselves men for like a short while.
Yeah.
You know, if you're a man, the way people treat you is different from you being a girl or for you being a woman. They treat you differently. Wanakutreat like you are someone that you are ready for your responsibilities. And they treat you actually because they think you are a man enough. Is that making sense? Because ukishajipata kwa hiyo environment where hakuna, you know, no one is going to get you out of the problem. You have to figure it out on your own.
Exactly. Like peke yako msee, like ngori, hata kama naona vile tuko hivi alafu tuingie kwa ngori.
Yeah.
So yeah.
I know where you're going to.
So uko like, hey, msee huyu ako na msee wake atamtoa kwa ngori.
Yeah.
Mexican kuna msee wake atamtoa kwa ngori.
Mzee wake mtoka ngori.
Sasa ni mimi peke yangu sasa.
And then what about me? Yeah.
Kwa hiyo ngori, like uko peke yako, like uko in a certain vacuum msee, solo. Solo.
Is this to be a man?
Alafu sasa hapo ndio hiyo, is this to be a man or not to be a man?
Is to be a man or not to be a man? Bro, si unaweza kuwa gay.
Hey, hey, msee, no, wow. So guys, make sure uko nje, mkoe fiti.
Yeah.
Just sikizeni tu wazazi wenu. Manze msingie kwa ngori.
Yo, it's crazy.
Manze, shit is real.
Yeah, I have a question.
Mm-hmm.
Kuna bado ingine nasemanga, why am I on this?
Am I on this why?
Why me?
Why me?
Why me?
Yeah, why me?
Hizo ni maswali unajiuliza ukiwa kwa ndoa. Kwa sababu ujiulizana. Ushajipata kwa ngori ndio vitu kama hizo zinakuita.
Yeah, many times, many times, many times.
Personally, I've not been into like mashida for that long while. So kujiuliza swali kama it's kind of difficult for myself.
Yeah.
Either I'm in a dark place. You know, kuna time mwanaume anakuanga in a very dark place where you feel like everyone is just running away from you. Everyone, hakuna, there's no one around you who you can express yourself to. You know, you cannot express how you feel.
Man.
Yeah, and you're a man and you cannot, kama wewe ni mwanaume, huwezi run kwa kila mtu ukimwambia shida zako. There's this one person who you'll always go to and they will listen.
Yeah.
We are different from women because dem ataenda kwa best yake alie, hiyo story ishe.
Yes.
What about ourselves?
Hey.
Mm-hmm.
You see, we just have to be a man.
Sisi ni wanaume.
Yeah.
Be a man.
Just man up. Yeah.
That's a crazy word, you know.
Man up.
For real.
It's a
For real, just
Ukijipata kwa ngori, just kuwa ready ujue nitamianda aje na hizi ngori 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 mpaka so
crazy word, like for real. But do you think we should cry ourselves? Do you think sisi kama wanaume tunafaa kulia?
So.
Personally, the last time I think I cried, it was during my dad's something. And it was the hardest moment. And that's the last time I cried. Anytime I find myself thinking that naweza lia, najichekeleanga, for real. Mi hujichekelea. Why do I say that? Because I feel sisi kama wanaume tulishapewa responsibility ingine crazy, bruv. Oh.
Maze, kwanza ukianza, for example, unaona kama mimi personally, first born, unaona, so unajuanga venye first borns wanakuanga, especially if you are raised by a single mom na wewe ni kijana, so responsibilities zote, like zote, alafu you have like younger siblings wenye wanakulook up to.
Mm-hmm. I know. Mm-hmm. Zote. Mm-hmm.
So we you have to be a man, because you can't just cry on your mom ama depend on your mom, yet wewe ndo literally
You know, it's tough. Your mom is looking up to take care.
a male figure in the house.
Mm-hmm.
I get.
Yeah.
So yeah, you have to be a man. You have to man up actually.
But
penye imefika pale mpaka una replace mzazi. Just
Yeah. But don't inaitwaje, usijipressure sana, like since you are the male in the house, in the family, you're the only male figure in the family. Usijipressure sana.
Unaona, like yeah, ka firstborns, yes, you have responsibilities, but sasa usijinyime. Usijinyime.
I think
Utazeeka msee, stress. Hey, utazeeka.
nimekuangalia nikakumbuka kitu ingine funny, like funny, it's just imekuja tu kwa mind, just a funny thing. How do people express themselves when around you? You look different. You don't look like a Kenyan.
Hey.
Yeah, I was just thinking, you are having this crazy hair, you're having this crazy person, like a personality.
Tuambie,
You also have a very crazy appearance.
Well, nitajibu aje swali? Like, uko tu mi najekanga position yenyewe. I usually put myself in this position where I am equal with everyone.
Do you face racism?
Okay, I have.
For real?
Kenya, we have crazy racism.
How did you dealt with
Kwanza, hey. Acha tu. Mambo tu mengi tu like back then.
I know.
Because actually body shaming. Unajua kitambo mazee nilikuwa kipumpu mzee.
Yeah, I know.
Hey!
I know. I can't, bro.
Wow, nilikuwa kipumpu. Wah, kila mtu alikuwa hey, so ilikuwa like una feel like unasema aje, like upendwi.
big?
Yeah, I know.
Unaona uko tu solo, like unaona reason nilikuwa nakwambia like uko vacuum sasa, una feeling hivyo. So for me najekanga tu equal with everyone. Unaona? Hata kama niko na pesa, sina pesa, bado tu nita roll na everyone.
Yeah.
So that's basically Konnichiwa Mario.
Konnichiwa. I get.
Yeah.
Ah, that's nice. That's a very nice answer. And
Basi unaona juzi makosa ilifanyika.
yeah, makosa ilifanyika.
Makosa ilifanyika juzi.
Yo, that was racism.
Unaona tulikuwa
That was a crazy racism.
For real.
the fact that unaitwa wara. Manze unaitwa wara ati oh, mwizi, unaiba simu, sijui what.
Akona reason yake.
Yeah, that was racism.
That was
And then I get so annoyed when people don't trust me.
For real, unajipata in a position where you can't explain yourself.
You know, yeah, it's a crazy moment.
You yourself, you know very well uko innocent.
That was, yeah, but it is what it is. Now we are here.
lakini hapa huyu jamaa anakaa tu mwizi. Go to honest, jamaa anakaa tu.
Hata jamaa na katumbi.
Yeah, like,
Unaona, for mtu akiona tu hivyo anakaa tu mseo, anakaa tu mwizi. Kwanza the fact that umesonga lines.
you know, yeah,
Alafu mimi niko na nywele nimeshika huko nyuma.
yeah.
Hey.
They assume a lot of stuff.
Hiyo ni mentality ile upuuze, lazima kumea kidogo.
Yeah.
I think we are evolving from the older, how do you call it?
Hiyo mentality.
From the older generation. I didn't want to use generation. There was a word.
No.
Kuna hii jina. There was this, nitakumbuka, I'll tell you. Na hiyo kuinvolve ina affect wale watu wa kuevolve nayo. So they are having issue with us evolving. You get?
Na Gen Zs.
No.
Yeah, they're having a lot of issues. I was to use this word,
Kizungu nayo. Hey.
this word, inaitwaje?
Group of schools.
Character.
Ah, si character, British walitufanya colonization.
Colonialism.
You know, they were colonized and they are trying to pass the colonization generation after generation.
To these generations. Yeah.
So that's what they want, and they want it so badly.
Yeah.
So if you just step aside of what they are saying, you become a victim.
True.
You see? So it's like right now, if your mom, ama let's say your family, unaweza pata your family haina shida nayo, your family, but your aunt, your cousin, your aunt, you know, they're having issue with how your mom is treating you. Juu mamako asha accept this is a Gen Z, this is a generation that I have to, is my, huyu ni mtoto wangu, siwezi anza kumkazia vitu zingine
Extended, yeah. Yeah.
Ndio yeye.
unnecessary. You understand?
Yeah.
Yeah, but basically we have to live on our own, guys.
Yeah.
Sahi hakuna time ya kusikiza msee. I'm telling you the truth.
No one is coming to save you.
If no one, no one. But there is. I trust there is.
Oh,
Kuna me, I don't know how I feel about our moms. It's so different because I know me, one thing I'm sure of, mama, hakuna siku yenye mamako atai kuacha. That's one thing I'm sure of.
true.
No matter what, no matter what.
Mzazi.
At affected the end.
Alafu maji inaitwangaje, wanasemanga damu ni nzito kuliko maji.
Damu ni mzito kuliko maji. And that's definitely the truth. Babako anaweza amua kuacha.
Yeah.
Unajua wazae.
Watu wangapi wameenda hapo, watu wangapi?
Unajua wazae tu mazee.
That's why unapataka kuna single mother wengi. But this case single father.
Wow. Single father na wabibi.
Wako?
Few wako.
Labda huyo bibi wa hao masherehe sherehe wanaacha responsibility kwa mzae.
Wako. Yeah, lakini wako. Lakini wako, but tukiongelea about number, yes, ifika zero.
High percentage ni sisi, high percentage ni sisi ndo tunaacha bibi zetu.
But do you think tunawachanga juu tuko greedy? Do you think we are always greedy? We want something. After we have get something, we want something.
As humans, tunazaliwa hivyo. You are like you are not content.
But hii generation yenye sisi tunaendelea hivyo, I feel like tuko more concerned into our families, into relationship than tene.
Unataka ku go for more.
Tene unaweza pata kaa sahii sote tuko like mwingine hapa ni mkubwa wetu ametocha, kaa tumeachana na one year, mwingine ako, unaona, tuko same level, unaona.
Yeah.
Kwa sasa ukiangalia wazazi wetu utapata wetu tulikuwa nasema females wa mama ni more single kwa hii level than men kwa single, unaona.
Come. Yeah. Yeah.
Alafu utapata tuko na ma step dads wengi sana kama ume notice.
Yeah.
So I feel like tene ndio ilikuwa hiyo, but sasa hii ni different.
Something different.
Ikambe I feel like you know hiyo 1999 kuvuka hiyo 2000, like nika ili something ili
Something happened.
Generation nyingine ikakuja.
yeah, generation nyingine ikakama.
Ndio inasumbua sana.
Sijui kama mmepatana na hii word. A lot of people are complaining that Gen Zs can't work with millennials. Do you think it's true?
Gen Z hapendi kupewa command.
Real.
By the time utanipea command, hata hiyo kazi hatutafanya.
Manze, unaona.
Like tunataka freedom. Una ni command.
Alafu like
Umenirestrict mahali, umenipimia mahali yenye sifai kuvuka hapa.
yeah,
Mbona niweke kazi from 6 to 6? And the salary inatoshana hivi buda, why?
tunaona tukiwa wadogo tulikuwa tunasoma inafika primary, budako anadai usome usome ufike high school, alafu uchague hii subject kwa sababu unataka kuwa ufanye in short wao ni kambi walikuwa wanatuchagulia career, unaona.
High school. Yeah.
But sasa hii imefika point yenyewe, yes, wametuchagulia career, but sasa sisi tunataka career ingine, something else. For example wewe sasa tunasema wewe ni daktari, unaona wewe ni daktari, like mzazi alikuwa anataka ukuwe daktari, but sasa hii you're making banks in content creation or something else, like for example accounting, unaona.
Daktari kidogo. Yeah.
So like
Mimi niko na living testimony.
unaona
I saw a post somewhere. Inasema my mom insisted in coming. The guy akafanya hiyo course hadi akamaliza, graduated. Akona opportunity ya kupata kazi. Imagine uko na cert ya medicine. Si unaweza peleka anywhere you want, bora tu ni health organization.
yeah,
Ameamua ni content creation. Yeye anaimba, yeye anaimba na anasema namlipa compared na pesa yenye angepata pale.
mo
So ako proud na decision yake. So angejirealize baadaye akatae mambo na shule, sasa angekuwa far.
yeah, mbaya. Basi na hiyo time inakuanga tu like ujoangi ni tu mzazi anakucontrol, unaona, cause you uko under someone's
Yeah.
Yeah.
roof like hii nyumba for example, unaona, unaishi kwa mzazi, so ni mzazi ndo anakuamulia kenye unataka, unaona.
You have to do what he or she wants.
Yeah.
There's something ulikuwa unaongelea as you expressing yourself. Ulikuwa unaongelea about content creation. Acha tuguzie a little bit about content creation in this manner.
Yeah.
So if someone apatane na akuulize, so what do you identify yourself actually? Unaji-identify kama nani in content creation?
I'm a digital creator.
Digital creator.
Digital creator. Yeah.
Hapa.
Basically hivyo tu, na feeling ni kama vile nakotaka kuwa kistar, unaona, kama Rio, unaona mtizedi hiyo vile tu siwezi imba konnichiwa.
Konnichiwa. Yeah.
Lakini usijali, hii field ni big.
Yeah.
It's like a lake and kila mtu anaenda this way. End of the day, unatafuta income na inakuja. Hadi ukiangalia kwa hiyo field, ukisearch huyu jamaa utapata huyu anaimba.
Yeah.
Huyu anafanya na anauza magari. Huyu anafanya nini? Ana forex trader.
Forex trader.
Unaona wapata wapi? Kwa hii field tu hiyo yenye mnaita content creation.
Alafu najua content creation nayo ni wide.
Creation, yeah.
Why?
Wide way.
Kuna course inaitwa content creation.
Wish ingekuwa tu.
Juu hii kitu imekuwa broad sana.
I think I did
Right.
because everyone like I was doing a research about content creation. I thought sisi ndo tuna exaggerate that much about content creation, but you're not the only one. Out here, people are doing content, a very large number of young generation.
Yes, that's why ukiingia pale kwa search engine, ukisearch anything itakuja. Ushai notice hiyo kitu? Kwanza ukiwa ni YouTube ama ni YouTube, ukisearch anything itajileta.
Yeah, anything. Because iko connected na Google.
Hii field ni kubwa.
So Google nayo ni kaki brain ya the whole universe.
Alafu kila mwingine ana.
Hadi ukisearch Museo, imagine utaona Museo.
Utapata msemo mwingine unadhani umefikiria sana.
Utaona Museo mwingine na bado pia utaona Museo wewe na wewe Museo.
So mwingi, and then na wewe pia, like, because the hiyo environment inatu cover sisi wote.
You know funny thing, juzi nimeingia tu hivi Google. Sasa nakumbuka hizo mapressure za 2019 na kina Nairobi Sneaker nini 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 nini.
Yeah, I remember.
Sasa
Kenyan oxygen and all.
nikasema wacha ni search username yangu ya tene, like tene hizo ma years huko matuji. Vile nilikuwa najiita Chinku Kid.
Time ya corona period. Eh. Eh.
Naona tu hapo Chinku Kid post za tene wa Facebook.
Unakoku.
Nikakumbuka shit, kumbe nakuanga na account ya Facebook.
By the way, back then ungefungua account ya Facebook but hauwezi kumbuka sahi. Lakini ukiangalia unajipata ndio like damn.
Don't
Hey guys, can I ask you something? Mbona like Gen Zs, kama Gen Zs wenye wanajua hawataki hii app ya blue?
App ya blue ni
Facebook.
Mbona mtaki hii app?
Facebook ni ku okay, kuna Instagram, TikTok na Facebook. For me, perspective yangu ni TikTok ni the numbers na sales. IG ni lifestyle. Facebook ni kuconnect kaki community. That's what utapata Facebook kuna groups. Unaona iko na community, kuna watu over 2K followers, 30,000 followers, 1 million followers. Una get? Pia ndio maana unapata siku hizi unapata IG pia iko na hiyo. Iko na ka groups IG, unaona, ya community mob.
Yeah.
Unaona watu like it's ni kaki community, unaona. But ilianza Facebook. Unaona, because Facebook, I feel like Facebook, by the way, Facebook iko na more people, more reach than IG na TikTok.
Ilikuwa back then.
Because Facebook, imagine Facebook ilianza 10 msee.
That's true. Facebook ilianza the gram.
Bro, mimi niliingia Facebook nikiwa na ka BlackBerry. Ka BlackBerry kale ka touch ile
Hey, BlackBerry ilikuwa ya kitambo.
msee, nilianza Facebook hapo msee.
Na ilikakuja ikapotea.
Na nikiwa kwanza ninakumbuka nili create account nikiwa 16 years.
BlackBerry, I remember BlackBerry.
Nikadanganya niko 18 years.
Yeah, because
Ukaingia.
Nikaanza hapo.
ungetengeneza account before 18.
Ungeingia.
Naona tu mapicha zangu tu hapo niko si kienyeji. Nilikuwa na flex kitambo. Kwa kia black handsome, nilikuwa handsome.
Imagine nimetafuta picha zangu za kitambo sijaipata.
Ah,
Sijui ninaweza kujiona aje nikiwa mtu hivi. Nataka kuona hiyo change, hiyo gradual.
Mexican.
inaitwanga hiyo transition inakwanga so very inakwanga important in life sometimes because
Hiyo gradual man. Man, unajipiga tu ma memories unasema nilikuwa ule msee and I'm going far.
Manze.
Kujiangalia. That's why mimi wana posting picha mingi Instagram.
Wewe nawe unakuanga like kila siku OOTD manini.
Yeah.
Surrender, surrender.
I surrender. So I was to answer about Facebook in a short while that how I understand Facebook as. Facebook ilianza na wazazi wetu. You know why we are running away from Facebook?
Akipiga picha hivi.
Eh. Ah, I know. Yes, bana.
Akipiga picha hivi.
Unajua na hizo picha.
Eh, eh.
Unaona
Sura imejaa kwa kioo.
Hiyo hivi, eh.
Joseph Museo updated his profile photo.
Edit his profile photo. Woo! Muda sura yangu yote imejaa kwa selfie, mzee ashindwa sasa rada tena.
Wale by then wako wanajua kupiga picha ama nini kinaendelea.
I think ni ile tu haraka and then umepiga picha and then unaona bado iko cho
Alafu unajua sasa wewe ndio kuna simu ngore kwa kijiji. Kumbuka. Ukiweka tu hivi ishakumulika. Unaona ni dead.
mbaya.
Unaona hadi imeitwa nywele za mapua hadi ndani.
Hizo mae.
So venye huyo alikuwa anasema high number of rich people. If you want to do a very smart business, do it on Facebook.
Yeah.
Facebook iko na
Kuna wide audience.
Iko na in environment ya iko hiyo environment yake iko so grown na watu wako serious in business compared to Instagram.
community. Alafu Facebook imejaa watu wazee. So kuna ile language yenyewe you can't toka from TikTok upeleke Facebook.
Facebook.
Uliona venye TikTok imejaa upuzi.
Unaona? TikTok tu imejaa tu type C, type C, wewe sijui hii ingine inaitwa aje?
Lakini mtu tu watu wachana type C, wachana type C.
Teliwa
Unachukua bonnet unaanza kudance hapo kando ya kitanda unapiga 100K likes.
Manzi.
na OTD, dress with me. Get ready with me.
Alafu ya tulia onyi. Sasa huwezi ambia mama yako hivyo tulia onyi.
Tulie
Atasema eh, una nini unaita onyi?
Haizi get.
Unaona, so kuna hii language yenyewe I feel like TikTok ni more of ma Gen Zs na business business more by the people sell on
kidogo. But mimi nashangaa sasa mtu tebu
Yeah, in TikTok crazily.
TikTok.
mjibu. Nimekuwa TikTok for a while. Na naonanga watu wanauza magari. TikTok mtu ako serious na anaweza afford, mwenye ana afford gari, ako TikTok surely.
A lot of number kubwa sahii watu wako TikTok.
Juu mimi naona TikTok ni watu wetu ndio wamejaa, hata ukiona comment section ni upuzi tu wana comment.
Kenyans. Ai, imejaa tu.
TikTok unaweza toa client mwenye anabuy gari.
Yeah.
I think yeah.
Gari mpya imported, wachana used.
Imported
Vile tu nilikuwa nasema like TikTok ni kaki algorithm, like ni kutrend ni haraka sana.
Cairo anafaa kutuelezea kasha itoa customer TikTok. Sidhani.
Cairo.
Naona mimi naona TikTok ni ile brand visibility basically.
Sidhani. Uonekane una exist somewhere.
Brand visibility, alafu ndo sasa watu sasa ku connect through phone contact details ama pale unafanya kazi, nafanya kazi tao wapi.
Unaona hata hiyo algorithm ina favor watu.
Unaona? So ni brand visibility. Umeona utapata mtu kaka Kalunda the plug, yeye sasa TikTok naye yuko cause unaona yeye anapata kama gigs from different places hadi yuko Gikom, inaitwa aje huko ndani huko pale yote unonga maviti nini.
Oh, Kamkunji.
Unaona? So Kamkunji, si unaona? So ni brand kaki brand visibility basically on my side. Hivyo ndo naona.
Sitaki tutoke kwa topic, we are still dealing with the content creation thing. So unajua basically ukiwa kwa content creation, I would want to ask this as a question and then I will give it something. So do you really have a private life if you're doing content? Because immediately you're doing content, most of your life is outside there on content.
Yeah.
You expose yourself outside. Do you think as a content creator you have a private life?
I don't think so.
Why is that?
Juu kila kitu whatever you do lazima post tuione.
Yeah. Kweli.
Lazima tuione. Mostly Instagram. Everything unafanya lazima end of life. Tunaona daily una exist. Ukienda bafu tunaona.
In short anajisemea.
Ukiwa gym tunaona.
In short anajisemea.
Ukikula tunaona. Yaani ukiangalia ma celebrity tunaona mtu anakunywa chai. Na ata make sure hiyo ka venye miguu yako juu imedesigniwa, amewapigia picha hivi. Unaona ako kwa gym anakimbia. Like hadi wewe unatamani kuishi hiyo life yako.
But na feel ni kama kuna different types of content. Kuna mwenye anajionesha sana, kuna mwenye anaonesha tu kazi yake, alafu kuna private life yake kando huko. Unaona, so anatuonesha tu,
What you want to see.
anauza in short kenye ana sell. Alafu people love to see what you offer. What you offer, ni what you offer, unaona?
What you offer, what you got.
Yeah. So yeah, of course for me naona okay, na kusupport basa nimekuja kukumbuka kuna best yangu mwenye ni videographer, editor, like yeye tu shootingi post na kuna private life, like hadi sijui hadi like anaishi wapi, unaona?
But kuna watu kama hao, ako pale hivyo lakini sura yake hata sura yake haijafika kwa screen.
Yes, unaona?
Kuna watu kama hao bado.
Alafu ni jamaa mwenye anajulikana sana like content wise, unaona? So yes, iko kuna
Kama Marshmallow.
Marshmallow. By the way, Marshmallow hadi sijuangi everything kumuhusu. Najuanga tu mix.
Mjui. Unajua tu
Sio ile,
Hiyo kitu.
akivaa hiyo kitu.
unaona? But akona private life.
Mimi nishaimuona face yake, kuna video ilileak.
Oh, nikadhani unasema ushaimwona face to face. Hey, Mexican.
Yeah, kidogo tungeanza kuambia show us your ways.
So
Show us your ways. So you basically think kuna people have like having being in a content creation environment, there's people who are having private life, but there's some who don't have, like completely don't have.
true, kweli, yes.
Can we give like an example of two so that we can
For example,
when I say about private life, I mean like you expose familia yako yote iko exposed in social media. Watoto unawashoot content, bibi yako ako content, wewe uko content.
Yes. But sasa Yes, watu wanajua, watu watajua bibi yako anakaa hivi, mtu wako anafanya anakaa hivi, but hawajui exactly what's happening in the family. Unaona? Nikambe huwezi jua kama bibi yako uchapo kila siku. Labda hadi unapiga bibi yako kila siku huko nje kwa internet unakaa tu happy happy couples nini, but you don't know what's really going on because huwezi jianika nje because wewe ni brand.
Yeah, happy marriage and all, yeah.
Iko. Yeah.
Yeah, it's making sense.
I think I feel like nimekujibu hiyo.
Yeah, iko sawa, it's very much explained.
Now what's your view kwa hao wenye kuja expression to expose like what they own? Do you think hiyo ni kitu poa kufanya?
Like what they own.
Like we net worth yako umetuexpose tuone, na hiyo ndio content yako.
I feel like okay, nimeget. Sasa naona ni okay, kuexposing ama ni kuflex basically, si ndio?
I think also that's advertising yourself.
Kuflex basically when alafu pia you never know mwenye kuko chini, hiyo ni itamotivate to work extra hard ndio apate kenye unapata, unaona?
Uko nayo.
Si kila mtu atawaka extra. Kuna wengine watapita shortcut leader.
Unaona like bora tu umetoka block msee, but na
So kuna tu impact positive and negative at the same.
true. Unaona?
Na kuna wana hao maboys wa forex trader. Mbona watu wanatuonyeshanga venye wao wamefika na watuonyeshanga familia yao venye. Mbona utake mtu wa nje akuwe better na mtu wa kwenyu hujatuonyesha venye anakaa?
Honestly, maana sasa kuna hiyo sasa
Kuna scam hapo.
Private life.
private life.
Si private life ni safe.
Ndio private life kama in general there's something you don't have to expose about yourself.
Mi naona hiyo ni private life.
Even if how hard I want to expose them, I still trying to like ikikuwa disadvantageous kwangu, itani affect in what ways?
Yeah.
Because unajua hadi watu wenye wanafanyanga forex flexing around, unaweza pata hadi wanaitwa wafanye adverts. Unapata mtu anaitwa afanye adverts ya gari, like a new car imekuja, ujamaa juu anakuanga tu na magari gari, anaitwa afanye adverts.
Yeah, brand.
Yeye hajui anything about adverts, ameitwa tu flex.
Kwa sababu ni brand wewe mwenyewe. Wewe mwenyewe ni brand. Wewe mwenyewe ni brand.
Yeah.
Unaona?
So personally,
Na uko na reach.
you have to also think about yourself because forex iko na disadvantage na advantages zake. There's sometimes kuna kuanga na a lot of losses and you can't depend on losses. Kuna gigs zingine zitakuwa zinakuja tu hapa chini ya maji za pesa hizi kidogo kidogo za kufuel and all.
Support.
So I think venye umejibu hiyo swali, it's completely okay. Juu private life, we need the private life thing.
Private life.
But what I really don't get it in private life thing, I think our relationships should be out of our contents.
Yeah, hiyo na iwekwe hiyo stamp, hiyo ni kweli.
What do you think about that? Yeah, because immediately your relationship is so exposed out there, you're in a very crazy danger. Ask me why.
Why?
So, unajua manzi yako akiwa pale nje sahi. Okay, I'll just use an example of a normal person that we all know. Sorry for using this guy, that is Amor. That is Amor ameishi kuexpose mamanzi wake na mamanzi wake wanakuanga wameiva, ile kusema tu kweli.
Inafaa ushishi Keranta.
Faushishi bro, wewe angalia au machile. Alafu mtu ako na doku kuliko bro, unafikiria Faushishi ata think about it? Ama tu anything crazy happens. Unaweza pata uchile alikuwa anakupenda genuinely. A crazy thing happened to crazy thing.
Anakonfusiwa na do.
So our relationship should be basically out of like ukidate mzee unahakikisha ukifanya content yako hii side, make sure I'm not appearing to your content as your person.
Wow, pesa. Cause wewe ndo brand, like ufai kumix brand mbili ya.
Yeah.
For example, unaona that's why utapata kuna content creators wengine couples wenye wao wana trend wakiwa couple. But sasa ukiwa solo hawana, cause hiyo yao wawili ni brand, unaona.
I wanna value the brand, yeah.
So kuna difference ya work na mapenzi.
The things, yeah, I get.
So
So ukifanya tu we kama you're doing your thing, do your thing on your end, let me do my thing on my end.
Wacha niwaambie kitu kingine. Kunaweza kuwa na reason mbona na trend. Mimi naweza taka kuona bibi yako. Sitaki kuona. Sio, unanielewa?
Ah, why do you think what?
Vitu kama hizo hufanyika.
I get.
ati unataka kuona bibi yangu?
So unaweza pata
Alomfanyia nini?
Like bibi yako ananibamba nikimwatch.
Kwa content creation.
Na wewe unibambi.
Eh, anakubamba.
Kuna vitu kama hizo. Kuna unaweza pata hiyo ndio reason inafanya macouple wengine wakikosana, una huyu jamaa alipotea.
Very, very, yeah.
Dem bado anaenda akijulikana. Sio, unielewa?
Hiyo kitu hiyo ina make sense.
Ah,
Ni kama sahi Amber Ray, bro. Naweza taka kuangalia Amber Ray ama Rapudo.
Rapudo. Nilikuwa nataka kufikiria hivyo sasa.
Yeah.
but
Obviously utakotaka kuona Amber Ray, bro. Unafanya mimi juzi nimeona Amber Ray tu mzee anatupa tu ma thousands, ma thousands, ma thousands. Bro,
is this to be a man or not to be a man?
not to be a man, yeah. Yeah, and I had another question here about also in the environment of social media. It's also about the comparing the involvement ya social media. The question is, do you think social media is constantly evolving? So, I don't know if you feel the same way. And so, how do you make sure that as a content creator, you stay relevant all the time without becoming a clout chaser? You get? Social media ina evolve. Na because ina evolve, personally wewe personally ni nini unafanya differently yenye itafanya ikievolve venye ina evolve isifanye ikuache kama wewe una chase clouds?
Like in a right way.
Yeah, you have to do content in a right way. In a way that ikievolve, ina evolve na wewe.
Unajua hapa hivi kuna mwingine ako hapo hivyo kuuza products zake. Kuna mwingine ako hapo hivyo kuonyesha. Unaelewa. Sasa wewe ukifanya marketing kwa social media, unatumia the word content creator, wewe ni content creator, kufanya vitu zako ndio watu waone, lazima zikuwe. Unaget?
Yeah.
Kuna time itafika uanze kufanya vitu zingine crazy crazy. Kama nini unachukua, ninaona video zingine zina trend, mtu dem amevaa kitu short na anatingisha tingisha hivi. Unajua wanaume wanapenda hiyo. Unaanza video yako na hiyo. Alafu uwatch after some seconds hivi unaanza kusema, "Ah, tukuja tukuripie simu sijui wapi." Unajua vitu kama hizo.
Umeona.
Kuna vitu kama hizo. Sasa hiyo ni kusema ku go against. Hapo ndo
Content creation.
Content creation.
like unajaribu ku create attention in the wrong way.
For me, content creator, kujiita content creator ni it's a very powerful ama big name because content creation ni big. Content vile tuko tunasema content creation ni kungekuwa na inaitwaje, subject ama ni nini ya content creation. Kungekuwa na course ya content creation, kungekuwa na sub hizo zinaitwaje, hizo ma sub branches za content creation.
Cause
Yeah, content creation.
Unaona?
hapo utaambiwa unafanya traveling vlogs, utakuwa unafanya sijui nini, cooking.
So traveling, cooking. So kwa wewe kujiita content creator, that's a very big word.
Yeah.
Unaona? So alafu inafaa ku impact, basically content creation inafaa ku impact mtu somewhere, unaona?
It's all about to impact someone.
So even though una evolve content creation ina evolve, basically meaning lazima iki evolve impact mtu during the
Hiyo ndio inafaa kwa the main reason.
Evolving.
evolving, unaona? Iki evolve nayo lazima impact mtu. So yeah, hey. Huwezi jiita content creator na wewe kazi yako ni kuiba alafu unatupostia hapa social media.
Na fulani wenye na kunywa pombe.
Sasa okay.
Kuna content creation kama hiyo?
Hiyo nayo ni kuharibu jina bana. Unaona mtoto anaona video kaa hiyo, msaidii mahali. Unaona?
Kuna content creation iko based na kukunywa pombe ama ni watu wana post for fun? Najua there's different between being a content creator and do it for fun.
Kama for example mtu akimix cocktails,
That's a job. I think that's a job.
Like ngoja, kumix cocktails like ana trend kwa hiyo ni job.
kumix hizo cocktail nini.
That's a job.
Hiyo ni job. Hiyo ina impact msee. I feel like ina impact msee cause unamfunza kutengeneza hizo inaitwa mixology.
Tutorials. Yeah.
Inaitwa mixology.
Mixology.
Yeah, unaona? Unaona? So basically ina like umejituma uko nje, uko na hiyo skill. So unaonesha msee kumix hizo, so hataenda kwenda kusomea. Unaona, atasomea tu hapo, wewe ndo unamfunza, like social media inamfunza hiyo.
Ushajifunza kuendesha driving YouTube. Kuna msee, by the way, best yangu alijifunza driving YouTube, hajaienda driving. Na ukimpatia gari sasa anaendesha vizuri.
Not a drive.
So inadepend na impact mtu.
Ni kama kutumia tutorials.
Yeah.
You see, if you want, hujui kupika mchele, but YouTube kuna mtu amejirecord akipika mchele. Unaweza tumia tutorial yake upike mchele, but it won't be perfect like hers ama his, but utajaribu kupika mchele. By you practicing cooking the rice from her or his tutorials, you are able to do something compared to your kumix cocktails. Hiyo ni kama tutorials. Mimi siwezi afford kulipa kwenda kufanya mixology. Juu ni kama short course, siwezi afford, but naweza soma online na I make something out of it.
Yep.
Yeah, that's a job and it's ina impact mtu.
Na ina impact mtu. So yeye ni content creator.
In content creation.
Yes. Mimi naona hapo the keyword hapo ni impact.
Impact. Either you are looking it at an angle of business, sio an angle of a drug addict. Usifikirie ni pombe. This is not a drink. I'm teaching you something from this. Either angles.
Because hiyo ndio itakulipa msee.
Yeah.
Itakulipa banks ukienda huko majuu. Ukienda US mix. Msee unakuja Kenya wewe kumbe kazi yako ni kumix tu huko US msee unakuja unashika GLE.
The cocktails. Hey! Jeli bro, unatusumbua huku nje.
Haya.
Yo! Vijana wa majeli. Yo!
Hey, yako iko yako si ulisema ina come this year.
Damn bro.
What happened?
Hey bro. Mzee tangu tufanywe nini bro?
Kwanza leo ni lini?
So I was to talk of the incidents that happened juzi as we be winding up with our today's podcast. We were in a very crazy condition, bro, man. I was, well, hata sijui nianzie wapi because the whole thing was so chaotic, man.
Like it just flipped in seconds.
In seconds, man.
Yeah.
Hata hakuna mtu mwenye anaweza.
Viewers hamjui mnaongelea, hawajui mnaongelea.
Yeah, ndio tunataka tupatie huko ukuwe suspicious ndio kuje kuona new episode. We'll be talking about that on that new episode that will be happening.
Yes.
So where jua something happened within 10 seconds.
Wow. Phew.
Hivi, like flip to hivi, like ukiona watu wanafanyanga hivi bro, ina make sense.
The blink of an eye.
In a twinkle of an eye, in transition, say, yeah, I know to this so fast.
In short, ni transition msee. Kama kwa editing msee, you transition from this to this.
And it was a crazy thing.
Yeah.
Make sure you join us to our new episodes that will be happening very soon. We are here for you guys and we are going to push this thing. Najua tumewacha sana followers and viewers. Thank you for watching our video, but make sure.
Yeah. Niko na swali.
Thank you.
Mbona inaitwa Podcast Thursday?
Why podcast?
Why Podcast Thursday?
A very good question.
Mbona si Podcast Monday?
Okay, I will answer venye mimi na understand on my own perspective. I wouldn't say on a Monday. On a Monday, people also are always so moody.
Kuna
Watu Monday wanakuanga wamejam deadly. Unajua unaenda job,
usingizi hangover.
Unaenda shule.
unaenda shule, unaenda like you're still handling a lot.
Shit, kwanza classes za Monday. Okay.
Hawezi pata time ya kwenda kuona podcast obviously. So on a Monday is a crazy day for people. So we just gave it a name of a Podcast Thursday because it's almost on a weekend. Almost on a weekend, people are always jovial. Bro, unajua kesho ni Friday, bro, you're having only Friday ukiwa job. Saturday uko job, Sunday uko job. So you're having Thursday. Ndio maana tuliita Thursday, almost to a weekend. I think that's why we called it a Podcast Thursday.
Nakaribisha Friday.
Nakaribisha Friday na
Friday.
Furaha.
Friday. Okay.
Friday, yeah.
Makes sense.
But we want to like make people happy with what we're doing because this is what we love doing, manze. Sasa tuseme mimi ningekuwa chef huko, ningekuwa huko chef, lakini I'm here to like make you guys viewers and all happy for what
Lakini uko hapa.
Yep.
we love doing best, because this is us, man. This is how we express ourselves. This is our therapy, bruh.
Man.
Kuna mtu alisema usiache bangi na una pesa ya therapy. Usiache bangi na una pesa ya therapy, bro.
Yeah.
So this is our therapy. Hatuwezi wacha kushoot na tuna pesa ya kwenda therapy yet. Tukipata pesa ya therapy, we can consider some things.
Yep.
Yeah.
By the way, kuna phrase ingine imekuwa ikitrend lately. Inasema Bana, usiende rooftop na solution zote ziko huko juu.
That's a lie, bro.
Watu wana believe ati ukienda rooftop
It's a lie, bro.
Ukienda rooftop unafanya?
stress zako zitapotea.
Hakuna stress. We know what you're saying, guys. Tunajua rooftops, unajua kenye na happening rooftop. What you know? Rooftop inakuanga tu
Ah.
Lakini mi bado ni bro, ushaenda rooftop time uko stressed, unaangalia hivi manze the view.
smoking zone.
Sasa si ndio hiyo sasa kuko vacuum, nika kuko vacuum, kuko solo msee.
Unakuwa calm down. Unajionea na
Unajiita mkutano basically.
Yeah.
Kumbuka ukiambiwa high school jiite mkutano.
Jite mkutano
Bayo unapata hii. Wewe ndio ujiite mkutano.
unajua unataka nini kwa hii maisha.
Unaona.
Yeah. Kuna I remember while I was still in high school, kuna time ingine ilikuja ikakuwa crazy. The feeling was being so crazy, man. Kila mtu akapatiwa paper, alafu unaambiwa andika what you want in life. Just write what you want in life.
Makosa imefanyika.
Makosa imefanyika kidogo.
Wewe unastukia umerusha hawana bia doctor.
Ai.
Unafika high school form 4. Wewe ndio sasa ndio mgonjwa sasa, wewe ndio patient.
Yo.
So yeah,
Ilikuwanga bad. But then dream zetu zilidedi.
mi bado ziko.
But it depends with what you wanted to be.
Zangu ziko. Yeah.
It really depends. Because the person I wanted to be, I think I'm being the person I wanted to be in life. I wanted to be out there reaching.
Lakini mimi nilikuwa nataka bana kwa Mario musician. Sasa hii sina sauti.
I would want to meet a high school Mario, you know?
Hey. Unajua high school nilikuwa naimba.
But I think hiyo time ya sisi tukiwa high school kila mtu alikuwa msanii. Trust me, kila mtu alikuwa msanii.
Kwanza umecheki hizi video za kina Sean MG, Trio Mio, Nairobi
MG, yeah, nimeziona Tiomeo,
Kwa watoto.
Gossip wakiwa wadogo.
kina Nikita Kering, but hao walikuwa so tiny.
Unaona?
Yo,
Sasa siku mimi nilikuwa nataka kuwa musician.
what happened?
Mom, mbona what happened?
What happened? What happened?
I told you I want to be like Chris Brown. What happened?
Yeah, what happened? It's a question mark, a very
Yeah.
So mimi na wewe tunataka kuuliza our guest question. So, tuanze. Are you ready?
Yeah.
I'm ready. Born ready.
Was born our guest, what's your real name?
Kwa majina ni Iano.
You're no ranking. Yeah, you're no ranking. Yeah.
Yeah.
Tunakujua.
Yeah.
So naitwa Mario. My name is Mario Sono. Yes.
Anderson.
Yes.
What's your net worth?
Hey, network yangu. Hey. Makosa imefanyika.
Wakusifanyika pahali.
Sijui network yangu ni ngapi.
Ujui?
But si mob.
Aha. What is the craziest thing yenye dem ashakwambia?
Wow.
Nakupenduza.
Wow.
Naweza kupenduza msee.
Environment imeanza kuchange.
Kupenduza, si kupendusha, ndakupenduza.
Nikupenduza, I know.
Si, Nairobi ogopa sana Nairobi. Naweza kupenduza.
For real? Wewe.
Hey, usikiambiwa hivyo. Wewe jite mkutano.
Na nini dem ashaikufanyia?
Kunifanyia weird.
Weird.
Wow.
Hey, hey.
Makosa imefanyika.
Hey, hey.
Kuvunja kiti. Kuvunja kiti.
Hakuna kitu crazy ashanifanyia.
Ai. Okay.
Aha, ui. Wala hadi sikumbuki. Sijui.
Nini ushaifanya na mafriends wako yenye una regret hadi leo?
Kwanza pombe.
Kwanza pombe.
Si kwanza pombe, basically ni kuanza pombe.
Good.
Haha.
Yeah.
So wewe huko unataka kunywa pombe na mafriends.
Yeah.
Bad influence.
First experience ilikuwaje?
Ilikuwa mbaya. Ilikuwa mbaya.
Kwani ilikushika sana?
Okay, nisha mess up.
So what does it mean when they add you on their close friends?
Yes, mimi ndio class friend wako msee.
Like, okay, let me put it this way. Umepatana na mtu leo and then amekuadd kwa close friends. Let's say Achile.
EIG.
Yeah, Achile.
EIG. Basically ni kumaanisha for me, ni I want you to see so the private life. Yeah, private life.
But do you think it's right? Meeting you today?
Okay, it depends na venye una vibe na msee. Unaona, mimi naweza kwa close friend wangu, but sasa I barely know me. I barely know you. So what do you barely know my family, my nini. So hadi nikikuweka kwangu haita, unaona, because hatujuani ile ile close close.
Yeah. It means nothing.
So yeah, anataka tu nione tu kenye anafanya.
Unaona? Probably labda ni kuweka maji ya close friends,
Yeah. Nimekumark.
Yeah, kitu kama hiyo.
Nimekumark. So the next question, how strict were your parents?
Parents,
How strict were they?
okay. Alianza kwa strict class 6. Class 6 huko kozuko nilikuwa naanza kumature. Cause kufunzwa story ya sex hizo vitu zote ikiwa class 6, hii vitu mambo hiyo class 6, so of course wangekuwa strict hadi kitu ka class 8.
Yeah.
But then nilikuwa boarding kutoka class 7.
Okay. That's crazy.
So yeah, that's how strict walikuwa.
You grew so fast.
Alafu after nilimaliza class 8 kwa chill. So hadi sasa mama zangu ni mchill. So yeah.
So do you think going to a boarding school while you are young iliku...
Yes, ilinisaidia saidia sana very.
Ilikusaidia.
Cause nilikuwa kichwa mbaya, class 6 msee nilikuwa kichwa mbaya, alafu nilikuwa mnono.
Nyinyi ndo
Nakumbuka nikiwaambia vile nilikuwa mdogo, nilikuwa mnono. So nilikuwa kichwa mbaya.
wale walikuwa wanachunanga kwa mzazi na nakaa na hisi uchungu.
Uone hapa kuna niko na kamaka hapa msee.
Yeah, I can see it. Yeah.
Msee, nilikuwa
Mzazi na anahisi uchungu akikuchuna.
hadi ma neighbors wanakuja wananichapa. Nishaichapa msee na neighbor.
That's so wrong.
Yeah. Because nilikuwa mtukutu. But sasa after niliingia class 7 hivi boarding, ilini impact in a positive way.
So what about the other gender? They don't know about your gender. What's other gender? That's basically asking.
Aishi.
That's basically asking, madam, ni nini wajui about my boys?
Aishi.
Yeah. What do you think?
Inafaa kukaa tu hivyo.
Ikae tu hivyo.
Msijue.
Ikae tu hivyo. It's okay.
Msijue cause unaona it may affect someone's relationship. For example,
Acha nikusaidie kujibu hiyo swali.
ajibu. Yes.
Dem akijua everything about a man, man ana lose kwa the manhood in him.
Yeah. But you have to prove her.
Something niliona mahali yenye inasema us men tunafaa kuwa mysterious. Mademu asijue sina kina nani.
Like you don't show them your next move basically. Yeah.
The last question as inaenda.
Aishi.
Advice on Gen Zs ama people around your age.
Before advice, what's the craziest text you ever received?
Text. I guess ndio
Ndaku sijui vakunya ama whatever the thing.
aliniambia
Nakupendukiza.
Ndakupenduza.
nitakupenduza. Bana, talking stage, alafu naambia
Time is up, time
Upenduza.
nitakupenduza.
is up, time is up.
Woo!
Bro, inaishia hapo bro. Talking stage inaishia, ina fade.
Hapo tu. So yeah. That's the craziest.
So
Alafu yes. Because aje niambia in person.
So what do you think Gen Z, hii ni ku add up to.
Isha mzee.
Nini Gen Z anafaa kujua yenye hajui sahi?
nikumaliza tu.
What do you think a Gen Z should know? Yenye hajui?
Social media. Gen Z mwenye hajui social media bro, you need to know about social media because
I understand.
And how to make money through
So ndo nakwambia akisha understand ata monetize.
yeah. Bana, social media sasa hii msee pale tunaelekea kwanza AI.
kwa kila kitu. Uliona Dubai AI venye ni deadly, unaweka hivi avocado inakwambia kama imeiva ama iko
AI msee.
Kama haijaiva
mbichi.
Si robot ni AI.
buda.
Si ndio? Si kuna ni where is it in USA ama ni wapi wanataka kuweka 10 doctors AI.
Bro.
Preparation.
Like 10 robots basically. Robots waingie OC 10.
Unakuwa na lies tu hapo mbio mbio.
Msee hapo msee unaamka tu hivi.
Ni
AI.
Watu hawafanyi hivyo, si ndio?
marobo.
Unarudi tu kulala kufit.
Lakini do you think wakiweka hivyo watanyang'anya watu kazi?
Sana sana sana
Unaona sana. Unaona ina replace.
So tunaenda wapi?
sana.
Social media.
Bora tu ukuwe na hiyo degree yako msee. Advice ni ukuwe tu na hiyo degree yako hata kama uta venture into something else.
Have it.
Papers, kuwa na papers msee.
Just have them.
Yeah. Siache shule. Yeah.
So the last question is that the last question ya kumaliza ni yetu sisi wote.
Hey, kwani last question bana. Yeah.
What advice will you give people at your age? At your age, like age yenye tuko, advice that you would give them?
Advice.
Janjaruka msee.
Do anything unafeel uko sawa na hiyo ndio pesa yako. Hiyo ndio kitu unaweza fanya kuimonetize.
Jitume.
Anything. Sasa hakuna kazi.
Jitume msee. Msee jitume huko nje.
Consistency ukiweka kwa kitu unafanya hiyo kitu utamonetize.
Usiaiacha, usiai stop what you love doing.
Me advice that I will
And make many friends, by the way.
Connect.
Make many friends, as many as possible.
Make many friends. You never know.
Hao ndo wanatulisha.
Yeah.
advice that I'll give you out there, people at my age, is that make sure una trust in God, man. Kama si yeye, bra. Yo, ungekuwa pa deadly.
Imekuwa pabaya.
And also make sure siku isiwe isha kama hujachukua namba ya msee. Trust you me.
Make sure every day una add one.
One contact.
And to yeah. Hiyo inakusaidianga hata design nyingine ujuu unaandika tu kwa status yao "I need a job", unaona mtu asha ku DM.
Manze,
Wait now.
So guys, I'm Museo in the house.
mzee mkubwa hapa hivi.
Kwa majina ni Yano. Okay. Koni, my name is Mario, and thank you so much for watching Podcast Thursday. See you in the next year.
Subscribe, share, like, comment. 2 million subscribers.
2 million subscribers.
Audios guys, love you.
Cheers.